Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru wenzetu nyie kwa kazi kubwa mlioifanya kwenye ziara hii ambayo mahususi ilikuwa ya Naibu Waziri Nishati kwa ajili ya kuja kuangalia harakati za mradi wetu huu mpya wa umeme wa Stiegler's Gorge, ambayo makusudio yake utakuwa unatoka kule kwenye maporomoko ya mto Rufiji na kuelekea huko kwenye gridi ya taifa. Lakini pongezi za pekee kwa yeye Mheshimiwa Naibu Waziri kwa uamuzi wake katika ziara hii, ameona akishirikishe Chama cha Mapinduzi, kwa maana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, ambaye mimi ndiye mwenyekiti ambaye msimamizi mkuu wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa, na wao kama ndio wanayeweza wanayekwenda kuifanyia kazi hilo swala la utekelezaji wa ilani, basi tumeona tuongozane naye katika ziara hiyo. Tulikuwa tumeongozana naye, tumeweza kuona changamoto zilizopo, lakini tumeona maendeleo ya uanzishaji wa hiyo mradi. Tunaishukuru serikali kwa uamuzi wake wa huo mradi, lakini pia kichocheo cha miradi mingine iliyopatikana katika huo mradi mkubwa. Kwa mfano, maandalizi ya ujenzi wa barabara ya kutoka hapa maeneo haya ambayo ya Ikwiriri kuelekea kule kwenye mradi, lakini pia hiyo barabara itakwenda upande wa pili kwa wenzetu wa mkoa wa Morogoro. Lakini pia tumeona sasa tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya sehemu yetu ya Mloka, lakini pia wafanyabiashara wengi wameanza kujitokeza kuwekeza kwenye maeneo haya. Kwa mradi huu utakapokamilika itakuwa ni kichocheo cha ajira kwa wananchi mbalimbali, lakini pia hata wananchi wanaekaa maeneo yale unaopita ule mradi, kipo kitu cha ziada watakipata. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri ametuambia ule mradi utakusanya wafanyabiashara, wafanyakazi karibuni 3,000 au 4,000 huko. Kwa wale wafanyakazi naye ujio wa kuja huku kwenye maeneo yetu ya wanavijiji, yapo mambo ya ziada watayapata wanakijiji. Lakini lingine ambalo tulikuwa tumeliona katika ziara hii, wakati anapita naibu waziri pembezoni mwa barabara, kwa maana kwenye vijiji mbalimbali, tumeona REA namba mbili wafikia wananchi. Zipo changamoto ndogo ndogo, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri amezielezea, ni jambo jema na wananchi wamepata matumaini makubwa kwake. Lakini pamoja na hayo, nimeona nichukue nafasi hii kupitia ziara hii ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Chama cha Mapinduzi.